Ndugu yangu, nakwambia hakuna rafiki anayependa wewe uweze kufanikiwa katika maisha yako. Asilimia kubwa watu wamekuwa wakiwapenda rafiki zao wanapokuwa katika hatua za mwanzo za mafanikio, na pale wanapogundua kwamba huyu rafiki yake sasa ameenda kufanikiwa, wanakuacha njia panda, kwa sababu wanaamini ukifanikiwa huwezi ukawasaidia. Hata katika jamii zetu za sasa, mahali tunapoishi, wengi hawapendi tufanikiwe. Unaponunua gari, wengi hawataki uwe na gari, wanatamani asilimia kubwa angalau ungekuwa na kamkokoteni. Unapovaa vizuri, hawapendi uvae vizuri, hata ukiwa mwenyekiti fulani wa chama fulani. Pale unapofanikiwa 100% wanadhani au kuhisi pengine umechukua mikopo yao na umekula. Hapo mnajidanganya. Kwa mtu kama huyo, inatakiwa uangalie ni kwa namna gani siku ya kugawana, uone kama ni kweli fedha zako utazipata au hautazipata. Mafanikio yapo ya aina nyingi sana. Unaweza kuwa una akili lakini usizitumie. Pale unapozitumia akili zako vyema, inamaanisha wewe unakuwa una akili za kujiongeza. Hata pale unapopatwa na tatizo na changamoto katika maisha yako, inatakiwa uhakikishe kwamba unaomba ushauri kwa mtu aliyeendelea. Huwezi kwenda kwa mtu kapuku kama mimi kuniomba ushauri. Unahisi nitakupa ushauri gani? Lazima nitakupatia ushauri unaohusiana na makapuku wetu. Lakini ukiomba kwa mtu aliyeendelea, na asilimia kubwa kwa mtu ambaye ni tajiri, atakupatia mbinu za kwa namna gani amefika katika level ya utajiri. Kwa hiyo katika maisha haya usimwangalie mtu kwa kumdharau, maana ukimwangalia mtu kwa kumdharau, mwisho wa siku utapohitaji msaada utashindwa kwenda kumwendea. Kuna watu asilimia kubwa wanakuwa si matajiri wa mali wanazomiliki, lakini wengi wanakuwa matajiri kwa kile wanachoweza kukizungumzia na kuwafanya wengine wabadilike. Unaelewa?